Naam, karibu sana, karibuni sana wote ambao mko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Ni ndugu yenu hapa the one and only town DJP ambaye ninakurushia haya matangazo. Kulingana na vile ambavyo tuliweza kushuhudia asubuhi kwenye Amka na Baraka1 TV, pia saa 6 kusikiza taarifa zetu, mambo jinsi yalivyokuwa. Leo tutakwenda kujadili yale ambayo yalifanyika Luvungi jana, na tutakuwa tuko na waandishi wetu ambao walikuwepo Luvungi humu ndani, na tutakwenda kusumulia, watuambie nini ambacho kilijiri kule na pressure ya wananchi wa Luvungi ilikuwa iko namna gani. So karibuni sana, usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Mwangaza Television ambayo pia haya matukio yote utakuwa unakuta yako pale. Kuna watu wanauliza kwamba tukitype tunakutana na Mwangaza Television ya Kenya. Nikawaambia ili kuweza kuwa na uhakika unaingia kwenye description hapo ya Baraka1 TV na utakutanana na link ya Mwangaza TV, na hivyo itakupa nafasi pekee ya wewe kuweza kusubscribe na kushare pia Baraka1 TV. Niko na Roger Seko Rafael hapa bwana, karibu sana.
Asante sana, shukrani, na tumaini tuko pamoja ili tupate kusema habari zetu na uchambuzi wa habari ambazo zinaendelea ni za usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ya juzi kati tulikuwa Luvungi sisi wote, na baada ya kufika Luvungi nini kilitokea mpaka tukarudi?
Niseme kwamba tulijipa kweli muda, hata kama njia ilikuwa ndefu kabisa, kufanya bilometa kadhaa ili kufika katika Luvungi ambapo bastion kubwa sana wazalendo, niseme dunia yote nzima imehamia hapo wazalendo, kikosi kikubwa. Tulijipa muda kwenda kuonana na mzee William Amuri Yakutumba, na tulijipa muda wa kuzungumza naye kuhusu masuala ambayo ilikuwa ni ya muhimu sana. Tungezungumza naye ili tupate kujua kufuatana na waasi wa M23 ambao walifanya meeting yao hapo kupitia msemaji wao Stani Ruguduka Baleke ambaye ni kijana wa bondeni wa mto Ruzizi ambaye alifanya meeting hapo pa Kamanyola. Tulitaka kujua upande wa wazalendo unasemaje kupitia ile mapropo ambayo walitosha ya kusema kwamba kuna upande mwingine wazalendo wamekula rushwa. Hiyo tukataka tupate habari sahihi tena zenye uhakika kupitia midomo yao wazalendo wenyewe waseme je, ni ukweli ama sio kweli. Kwa sababu TV yako Baraka1 TV tunajipa muda kuleta habari ambazo ziko za kweli na sahihi. Na baada ya kuzungumza naye kiongozi akatupa ruhusa kwamba inatakiwa watamjibu, lakini hawatamjibu kwa sababu wanasemaga mwenzangu akimwaga mwoga lazima na umwage ugali. Meeting inatakiwa kujibiwa na ingine meeting, sio kusema kwamba meeting itajibiwa na interview ama entretien ambayo tunaweza kufanya kama reportage. Hapana, inatakiwa kufanya meeting nyingine ambayo itarekadri huyo kijana ambaye ametosha mapropo ambazo hazieleweki na zinaanzia Stanislas
Stanislas na pale pale Luvungi ndo kwao,
hapo hapo kabisa,
ndo maeneo kwao, Ruguduka mwenyewe kandida malere ku deputation nationale
ndio yani alikosa huko anakamatia huko.
ayapataga hata siku moja depuis aanze kupigania nani maposti za
Na tuseme kwamba kuonekana kwake ndani ya kundi la waasi wa M23 haikukuwa mshangao kwa wengi, kwa sababu ni miongoni mwa fondateur walioanzisha kundi hilo la M23 wakati wa zama za Rais Joseph Kabila. Alikuwa parmi mafondateur, hata kutafuta kwenye site zote utamkuta yuko parmi mafondateur Stanislas Ruguduka professeur. Na kuonekana kwake kule watu walikuwa wanaweka shaka sime naye amesharudia tena miongoni mwao. Raia wengi walikuwa na mashaka, hapana, sio yeye, mnamzingishia uongo, kwa sababu quote sheet ambazo alifanyaga wakati alipostile ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba ni candidate hata kama alikosa. Lakini hiyo kwa kuonyesha kwamba kumbe naye yuko miongoni mwa waasi ambao wako wanaua raia na wakaji wao kila siku.
Hilo swala pia linachangia kuweza kuwafungua watu akili, wajue kwamba kila yeyote mwenye alikuwaga mu RCD, alikuwa mu CNDP, donc alikuwa marebelio zote zenye ziko soutenir na Rwanda.
Ndiyo
Na akajikuta iko mu gouvernement, sio mtu wa kufaire confiance, juu iko siku tu atarudi nyuma.
atarudia juu wale wale ambao wanatumika nao jeshi la Rwanda wakati wanafanya hizo mavurugu marebellion, wakilianzisha tena Wanakuwa na contact kwa wale wa fondateur wao.
Wale wale ya.
Njoo mje tena tuangalie tena kwamba ile lite itaendelea kwa kipindi hichi, mara yetu tuangalie kwamba tutaweza ama itakuwaje. Na ndio maana kwao hata huyu profesere nani huyu Somora, Profesere Somora naye alikosa, alikuwa député malheureux. Alifanya kampeni hapa Uvira kwa profesere, akawa anapana makuru kwa university za Bukavu, lakini cha ajabu akakuja onekana miongoni mwa magaidi wa M23 ambao niseme kwamba unajiuliza yeye kama vile msomi, professor msomi, unajua kwamba hawa ni waasi ambao wameua wakaji wako, raia wako, lakini unajipa muda tena wa kuungana nao ili tena msapoti yale tena kwa kuua tena wakaji wenu na raia wenu.
Msomi. Kuna kauli moja Dalton alisema jana na ili nilipenda, aliambia watu kwamba masakre ya Makobola, ya Katogota, ya wapi, ya Mutarule, ya nani ilifanywa na nani na hawa hawa ambao wako wanasema wanakuja kukomboa. Je, mnasahau ile? Raia wakasema hatujasahau, tunakumbuka. Tusikie kwanza ako ka kipande, kisha ndio tuje tumkaribishe Abubakari atuambie nini kingine ambacho kilifanyika kule.
Tusisahau massacre ya Mutarule, tusisahau massacre ya Kasika, ya Makobola, Katogota. Wale watu ambao waliuana Mutarule, Katogota, Kasika, Makobola ndio watu ambao wanakuja. Mnasahau? Jamani, mnasahau kama wale watu ambao waliuana Mutarule, Kasika, Katogota, Makobola na kwingine ndio watu ambao wanakuja. Sasa wale watu tuko tayari kuwapokea, tuko tayari kuwapokea wale watu. Haya, asante na shukuru, sababu unajua hamusahau. Ni wale wale walitumassacre, ni wale wale waliviole mama zetu, ni wale wale.
Naam, nafikiri tumesikiliza hivyo. Tuko na Abubakari hapa. Labda nimwachie Roger aweze kumkaribisha Abubakari macho ya paka atuambie nini ambacho kilifanyika kule.
Ndio, ndani ya studio, ndani ya nyumba kubwa Baraka1 TV na Mwangaza Television, tuko na Abubakar Kashindi Kamwanya Macho Paka Izeeki waoni jipangeni. Karibu tena mwenzangu mtangazaji, na utupe yale yaliyojiri huko bondeni mwa mto Ruzizi.
Naam, asante sana na nashukuru sana kwa watangazaji, kwa wasikilizaji wote kuweza kuwa nasi na wale wenye kutufuatilia wakiwa nje. Nashukuru sana wenzangu watangazaji Roger Seko Rafael kuweza kunikaribisha mara nyingine tena kwenye studio za Baraka1 TV. Naam, ni kwamba jana huko Luvungi palikuwa meeting ya wazalendo ambao walikuwa walizungumzia masuala mengi, lakini katika hayo kuna pointi mbili kuu ambazo zilizungumzwa ambazo zinaweza kushika vyema sana, kwa sababu msemaji wa wanajeshi wa kizalendo Bwana Dalton ameweza kuzungumza mengi sana. Kwanza ni kuhusiana na yale masuala ambayo yalikuwa yanazungumzika na wenzao wa M23 kuweza kudementir kwamba wazalendo waliweza kula pesa kwa sababu ya kuweza kuongwa. Inasemekana kwamba baadhi yao wamechukua na wengine ndio walikuwa bado wanatia roho ngumu, lakini kusema kweli msemaji amezungumza kila kitu na kukiweka wazi, akasema kwamba ni uongo. Ile mambo ya kula pesa amesema ni uongo, kwa sababu kwanza wewe huwezi ukampatia mtu hela, huwezi ukampatia mtu hela akala kitu afu ukaenda kumtangaza kama sio kushindwa. Kwa nini wakati walichukua Bukavu, walichukua Goma, walichukua nini Kamanyola, hawakusema kama kuna baadhi ya watu ambao walipewa hela? Kwa nini wakati wanataka kuja Uvira ndio wanaweza sema wazalendo walikula hela? Eske mtu kama umeshampatia rushwa ina haja ya kuweza kumtangaza? Hapana, wazalendo walikanusha hicho kitu na hawako siri kuweza kuchukua hizo hela. Na ndo katika kauli ambayo Bwana Rajab Kiza Kabongo aliweza kuzungumza kwamba msemaji aliweza kuisema na kukumbushia raia kuhusiana na masakre ambazo zimesha kufanyika tukianzia kuanzia Katogota mpaka kwenda teritwari ya Fizi, masakre zote ambazo zilifanyika na hao waasi wa Rwanda kuweza kuwa wakongomani na kuweza kufanya nini watu waweze kusahau mapema. Nalifikiria kwamba labda Bukavu walivyopana pesa watu wakaachia kiurahisi, Pasina kupigana, pasina mapambano yoyote, ndio walifikiria kwamba Uvira pia wanaweza wakaingia na hicho hicho kishindo, lakini akawaambia ni uongo, na kama ni hali ya kuweza kujiandaa kivita na mambo mengine waweze kuja, kwa sababu raia walikuwa tishakuwa na ile tension, ile meeting ilikuwa ya watu wa M23 ilikuwa imetia hofu sana kwenye roho za watu, na watu wengi pale Luvungi walikuwa wanajua kama muda wote kitu kinaweza kikafanya nini kikaharibika, kwa sababu mashujaa wao ambao walikuwa wanategemea kwamba wazalendo, kutokana na kauli ambazo walizungumza ni za uongo, M23 kuweza kusema kwamba walikuwa waliwapatia hiyo pesa hiyo.
Ndio, na kuhusu hili, je, mashaka hiyo ya kusema kwamba wazalendo wamekula pesa haikuonekana ni kwa sababu haikukuwa na nafasi, kwa sababu yapata siku kadhaa, miezi kadhaa tangu M23 nakamata maeneo ya Kamanyola na wazalendo wanashindwa kuavance.
Naam. Yeah.
Je, hiyo haikuwapa fursa ya kujionyesha kwamba ni kweli wazalendo wamekula pesa, na ilikuwa nini atante yake yanisema kufuatana na hiyo
Na kuhusiana na hapo kwa sababu kuna wakaaji walipewa na muda wa kuuliza maswali. Hilo swali miongoni katika swali ambalo liliulizwa na mwanamama ambaye aliweza kuuliza swali hilo na akaweza kujibiwa kwamba mtu akiandaa vita lazima nanyi kujiandaa kwa sababu ya nini?
zilizoulizwa
Ya hiyo vita, kwa sababu wenyewe ndio wanataka kulichokoza, wakiliamsha pia nao watafanya nini?
watajiamsha.
Wataliamsha. Na ukichukulia vyema kwamba mambo ya kijeshi inaendaga sawasawa na kuweza kupewa ruhusa oda, wakisubiria muda mwafaka ukifikia, kila kitu kitakuwa kipo sawa. Na hiyo kitu ilikuwa inaweka wakaaji pia hofu. Mpaka sasa wakaaji wana hofu kwamba hiyo inaweza kuwa chanzo. Kwa nini hawashambulii? Kwa nini Kamanyola ni hapa? Kwa nini? Hii ni maswali mengi sana, lakini walipata kujibiwa kwamba muda ukifika kila kitu kitakuwa kipo sawa na hawa watu watapigana, kwa sababu wenyewe msemaji Dalton amezungumza kwamba wanajiandaa kivyovyote kwa sababu ya kufanya nini? Ya kuweza kupigana hiyo vita na kuweza kuimaliza.
Je, tuseme kwamba tangu wamekamata maeneo ya Kamanyola hawajatingizika pale, na sidhani kwamba ni diskuru ya kwanza ameshawahi kusema kwamba watakamata Uvira katika siku zijazo.
Yeah.
Je, niseme kwamba ni ile tu mzunguko ambao wanazidi kufanya kwamba ya kujionyesha kwamba waweke woga kwa raia, wa raia waanze kimbia ili vile vile hata askari jeshi morale ishuke.
Mm-hmm.
Unasemaje?
Kusema kweli, yeye mimi namnukuu bwana Dalton alivyozungumza na kuweza kupatia raia moyo, amemwambia kwamba hakuna kukimbia, watu wote wabaki pale raia. Na swali ambalo ameligusia lingine ni kuhusu vijana, aliwahimiza vijana kuweza kuchangia katika hali ya usalama. Yaani vijana, unajua kama huyu mtu anaweza kukuingizia adui, uweze kumdenonse mapema ili mradi uweze kumjua, kwa sababu ya kuendelea kuimarisha kile kitu, kwa sababu adui akiingia pale unajua kama hakuna nafasi, uweze kuwa na uoga wa kuingia katikati.
Nafikiri kwa swali la Roger Seko, ngoja nilijibu kwa hivyo hiyo hapo ni jinsi raia wanatakiwa sasa wajipange kwa kulinda usalama.
Yeah.
Hili swala sio mara ya kwanza wao wanasema tutakuja Uvira, sio mara ya kwanza. Kiongozi wao mwenyewe Nanga ashasema mara mingi hili Uvira mtuchunge, tuko tunakuya. Hapa na wao pia wanaogopa kuja Uvira, ushaelewa?
Ndio.
Wanaogopa kuja Uvira. Kuna kauli yenye nilisikia ya Dalton baada ya wao kuja, wakaja kupiga eskale Kamanyola. Nini kiliwapigisha eskale? Ni baada ya kuona liste ya ekipe yenye iko huku chini, bajoli wenye viko mwile liste,
Wakomando ajabu.
wakasema da, hii liste yenye iko huku chini tofauti na yenye tuliacha Goma na Bukavu.
Huku tukikutana nacho.
Sasa tujipange kwanza, ndo wakasimama pale.
Na kabla sijakukata kauli, wakati walipofika hapo walianza magari mediatiki ya kutumana maaudio kusema kwamba wao watampiga Yakutumba nini. Nadhani kwamba hata mzee Yakutumba aliwahi kuwajibia kusema kwamba yeye kama wanataka kupambana naye wamuulize babu yao Kabila acha kwake kisa anakuwa yuko vizuri.
Yeah. Yeye ndo anamjua vizuri na mwingine mwenye anamjua mzee William vizuri ni marehemu Mamadou Ndala.
Ndiyo.
Ule ndo anajua ngwasuma ya mzee William Amuri Yakutumba gisi inakuwa. Kwa hiyo na wao pia ni wanadamu, wako na mwili na damu kama sisi. Na fikiri kutoka Kamanyola kushuka Luvungi haiombi kitu, ni dakika chache tu, hawezi tembea hata place ya 5 minutes kwa moto.
Walisema kuwa na maarme sophistiqué nini za ajabu.
No.
Wasambue pale.
Sasa kama ni wanaume washuke pale.
Kwa maana kwamba hawawezi kuja Kamanyola, Luvungi, kwa sababu tuko na fact mbili. Fact ya kwanza ni kwamba vikosi vyenye viko vinaongozwa na Rwanda, na Rwanda ishapewa onyo toka zamani, endapo mtajaribu kushuka plane ya Ruzizi, deja mnatia mnakuwa mko karibu na capital na capital commercial ya Burundi ambayo ni Bujumbura, na Gitega haitakubali kuona kwamba adui Red Tabara anashuka kuingia Bujumbura.
Anashuka.
So na si hapa tuko karibu na kunoru ya Burundi na Kigali.
Ndio.
Kwa hiyo endapo mtashuka muplene, si directement tunaingia Kigali. Sasa Kagame yeye ndio anaongoza vita, hawezi ruhusu vita ingie Rwanda. Na ndio maana yote makelele ya Bananga, ya Babisimwa, ya Bana ni maimbo tu ziko zinafokafoka me karavane inapita. Kwa hiyo hawezi kuja.
Ndio.
Na factor ya pili pia utakusha pale hapo. Factor ya pili, mwiplane ya Ruzizi tuko na plisi ya 29,000 bazalendo. Ushaelewa?
Ndio.
Ukichukua effectif ya ba M23 haifiki ile. Kwa hiyo batashia plane ya Ruzizi. Hawezi waze kuya.
Na ni kweli na kitu kingine ambacho labda kinaweza kuwa kinawaziwia kivita, kwa sababu najua Goma na Bukavu ni sehemu ambazo zipo karibu na Rwanda. Pale vita vikiwa moto wanaweza wakachukua exile wakakimbia Rwanda. Tofauti na Kongo, tofauti na Uvira, Luvungi, kuanzia Luvungi Katogota kuleta huku hivi. Vita vikiwa moto wataingia wapi? Kwa sababu Burundi kwanza hawataki. Labda hapo ndo inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa vita imara, na hapo ndo kwenye wanakuwa wanashindwa sana. Labda wanaweza wakazungumza, hata wakisema wanashika Uvira leo, ni najua kama wanaweza kawaresiste, wakiresiste labda ni usiku na asubuhi, wanaweza wakatafuta njia kila mtu na sehemu ambapo pa kupitia, kwa sababu sehemu pekee ya kuweza kukimbilia kutoka hapa ni Burundi, kwa sababu milimani itakuwa ni ya moto, na ndio maana naona wanashikilia sana Kamanyola na Goma, kwa sababu kule ni vyepesi sana, wakipigwa moja kwa moja watakimbilia wapi? Watakuwa wamejiingiza Rwanda.
Pale Kamanyola si njia ya panya.
Hiyo ndio njia kabisa ya.
Kamanyola kidogo tu shup Bugarama.
Mwenzangu Abubakari, wakati mmeshuhudia meeting hiyo, mmeonaje kuhusu uhamasishaji wa watu ambao walioshiriki kwenye walipokeaje meeting hiyo?
Tabisha pale. Watu walipokeaje hiyo meeting ya?
Na je, haukuwahi kujipa muda wa kuzungumza na raia mojawapo ya kuuliza, je, usalama uko aje hapo katika maeneo hiyo, isiyo kama Uvira ambao kuna mzalendo analewa anapiga risasi hewani?
Ni kweli meeting kwanza imepokelewa kwa sababu watu wanaweza kufika pale toka saa 7. Watu walikuwa wanakakaa pale, akina mama wazee, watu wazima, yani na vijana walikuwa wanasogea sogea ile maeneo ya meeting kutokea saa 7, unakuta pale center pale kuna watu wengi sana. Mpaka ifikia mida watu walipokea vizuri, na kwenye kipindi msemaji Bwana Dalton alipokuwa anazungumza watu wote walikuwa wanafurahi na wanasikia. Nikidhani watu watashuhudia kwenye video ambazo zitakazokuwa kwenye Mwangaza TV. Na pia wakaaji walizungumza kwa sababu siku moja kabla ya meeting ilikuwepo pale, wakaaji walizungumza hasa hasa akina mama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, wale wa sokoni wanalia sana kwa sababu biashara haiendi sawa. Yaani toka njia ziweze kufungwa biashara zao haziendi sawa, na pato inakuwa ipo ndogo, familia zinakuwa zinabanwa. Lakini wakashukuru sana kwa upande wa usalama ambao unapatikana kwa wazalendo, jinsi wanavyoishi nao, wanaishi nao vizuri, wanaishi mazingira ambayo ni wanayafurahia, tofauti sana na jinsi sisi tunajua huku wazalendo muda wote kupiga risasi, kufanya nini. Walisema kule, nilipata nafasi ya kuongea na kijana akaniambia kule kwanza mzalendo ukipiga risasi watakutafuta kama panya ambaye ameingia kwenye jumba ambalo hamna chakula, yani hamna kitu, watakushika tu. Yani adhabu yako. Kwa nini unaweka wasiwasi kwa watu wakati watu wanataka kuwa na mioyo ambayo ikae sawa? Shida watu waweze kurudia, waone usalama na hali endelee kutanda kuwa nzuri. Lakini watu wamesema waona wazalendo na Fardc wanaishi vizuri sana, wanajeshi wa Burundi wako katika hali mojawapo nzuri. Sema njia ikishafunguliwa tu ya Kamanyola Bukavu, wenyewe watajisikia vizuri kwa sababu pato ya biashara inakuwa iko ndogo sana, na activities zingine hapa katikati zinakuwa zinakufa kwa sababu hakuna ile njia ya kuweza kuunganisha wenzao ambao wako kule na hawa ambao wako hapo. Bwana Roger Seko Rafael.
Nadhani niseme kwamba ilikuwa ni meeting yenye kukaza na imeonyesha uzalendo na determination ya wazalendo kusema kwamba kama mwanaume unataka kupigana haki analaga, jitahidi tu kuamka, basi yako utapanda, piga risasi za kutosha.
Yeah.
Kama utachukua maeneo fulani unachukua, sio kusema kwa kulaga, kwa sababu ingekuwa kama wanahitaji kupigana kweli, Principe ni tatu ndio zinakalaka mkivita.
Yeah. Yeah.
Inatakiwa kimya, surprise na silence. Yani ile inatakiwa kufanya kwa wao kujituma kama watapigana, kwa sababu maeneo yote wako wanapigana wanakosa.
Yeah.
Maeneo yote ya milimani kule walitaidi kutoboa, lakini kuna wazalendo ambao wako na vifaa hata kumeno za ajabu na wakashindwa kupambana kule. Niseme kwamba meeting ilikuwa nafasi hiyo ya kuwajibia hao, kwa sababu ingekuwa kwamba kwa upande wa wazalendo wangesalia kimya, ingeonyesha kwamba ni kweli, kwa sababu ikiwa kwamba wanakuambia kitu fulani wewe unabakia kimya, wanasema kama Wafaransa, qui ne dit mot consent, yani kama usemi neno maana yake unakubaliana nayo.
Ni kweli.
Na hapo ikaonyesha kwamba wazalendo waliwarecadre kijana wao, sema ni kijana wa Mplene de la Ruzizi Stanislas,
Mm. Yeah.
Na
kumuonesha kwamba kijana hata kama ulipewa pesa na nanga, ni muhimu kwamba ujue wapi umetokea.
Mhm.
Na isitoshe hakuna nguvu yenye M23 kunayo kupambana wazalendo na vile vikosi vyenye viko pale. Nadhani hata wakati na mimi nilipowasili pale niona kwamba wazalendo wako na seriosite mwa ya ajabu sana, ya ajabu. Niseme kwamba hawana nafasi, na kama watajitahidi sidhani kwamba wanaweza kufanya hata masaa mawili hawajarudia kwao.
Ya, sasa ya, nafikiri ni hivyo. Abu, tumaliziane na wewe ili tukuache ufanye shughuli zingine. Hizi kazi zote za Luvungi tunazipataje?
Na kazi za Luvungi tunazipata kupitia Mwangaza TV. Wale watu ambao wanatufuata sasa hivi Baraka1 TV wataingia kwenye biogi sipozungumza, waweze kupata linki pale, mradi waweze kupata habari zote ambazo zilizojiri huko Luvungi muda wa siku mbili hizi ambazo nilikuwa nipo huko, kuweza kupata habari za uhakika, kwa sababu
Mhm. Mm. Na zitakuwa kuanzia saa 9:30 ndo video zitakuwa ziko tayari, kwa hiyo zote watazikuta kule Mwangaza Television. Yeah. Asante sana bwana, tunashukuru. Tuko na Abubakari na tumebaki na Roger Seko. Sasa tuende tumalizie hili swala hapa, sababu tuweze kupata uhakika wa kutosha. Tumepata uhakika wa kutosha na tunajua jinsi mazingira iko inaendelea. Tumalizane na wewe Roger Seko. Kwa mtazamo wako jinsi tumesikia mitingi ilivyotembea kule Luvungi, unaambia nini sasa wazalendo wengine ambao bado wanarukwa na fahamu, wanajitoa fahamu, wenzao wako kwenye vita, wako wanapanga vita, wao wako ni kutrakasi raia kumakamba, kunyang'anya raia, kusumbua raia?
Niseme kwamba muda huu ambao nchi inapitia hususan mashariki mwa Kongo inatakiwa kuweka umakini sana, kwa sababu swala la kulinda nchi na mipaka yake sio swala la kusema kwamba tu utawakilia kusubiri ile 500 ya kupitia kamba ya kunyanyasa watu waoneshe vitambulisho vyao. Ndio ni vizuri kwa kufanya kazi ya ujasusi ili kujua wanani ambao wanaingia na wanani wanatoka. Na inatakiwa niseme kwamba wazalendo wote wajitume, na ikiwa kwamba wanaekana kwa ile makamba, sio muda wa kutracasser raia, ni muda wa kuunir, wa kufanya cohesion ya population, kusema kwamba huu ni muda wa kusema ile yenye alisema Dalton ilikuwa ni ya muhimu, ya kusema kwamba tuwe na esprit ya dénonciation. Una dénoncer kitu chochote kile unasema kwamba hiki niko na dute nacho, unawaambia wazalendo, itasaidia kulinda, kwa sababu raia vile vile wanachangia kwa kuleta usalama. Tena wana mchango mkubwa sana sana sana. Unakutanisha M23 kwa tumana watu ambao wanakutanisha wanakuja ni vizuri sana, unakuta ni mtu ambaye anajiheshimia, kumbe anakuja kazi zake, lakini raia anamfahamu kwa mapema, na ikiwa kwamba atasikia haya ama atasikia boga kusema kwamba aende dénoncer, itakuwa inachangia kwa kuleta usalama mdogo. Inatakiwa wazalendo watumike kwa pamoja na wajitume kwa sana, wajitume kwa sana, sio muda wa kulala kabisa, kwa sababu ikiwa kwamba adui wako atakwambia kwamba anakuja kupambana na wewe, anataka kamata maeneo yako fulani, sio kwamba useme ah, wanasemaga vile tu, wanasemaga vile, kumbe uko siku atapima kutante.
Mm.
Eske tuangalie kwamba kujua shana kwamba ni black, chunga tupime kwanza, na ile ukatakutanisha kwamba wako kwenye zamu itakuwa imekula kwako, kwa sababu wakikuta kwamba kwenye zamu unaona kwamba hata wanakunyang'anya maeneo, utakuwa unajikuta kwamba ulikuwa haulindi kitu. Inatakiwa kuchukulia umakini sana sana sana, Na ili masuala ya kusema makamba wamali ambao wanafanya makamba kusubiri vile ile pesa 500 nini isiwaletee upumbavu wa kuonesha kwamba wao wanashughulikia tu pesa, lakini kulinda usalama wa nchi, kwa sababu hakuna utajiri wowote ambao unazidi udongo wa nchi.
Yes.
Niseme njoo yangu la mwisho hilo hapo.
Okay, nafikiri ndo hayo. Tunaishia hapo kwa saa 9 hii. Mengine tukutanane saa 12 kwenye mitazamo yetu, na baadaye tutakwenda kukutana pia Amka na Baraka1 TV hiyo tarehe 14. Big up sana kwa wote ambao wako wanasikiliza Baraka1 TV. Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba, Dedone Buto Tobiondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza da Letesha da Ayun toka German, na wote ambao wako wanasikiliza Akis Kandeke, Asokolo Aiba, Asimu Ibagu Masa Mwene kutoka Czech Republic. Mimi ni ndugu yenu hapa, tukutanane majira ya saa 12. Chao chao.